Tatizo liko kwa wachezaji, hakuna wachezaji wanaojituma bana, hamna wachezaji wanaojituma.
Nani ajitume unavyomuona wewe?
Wakina Saido Mzamiru Yassin leo hakuwa kwenye mchezo kabisa. Nakwambia waliojituma wachezaji ni wawili tu ama watatu mpaka wanne. Hao wengine wote bogus kabisa.
Mara kwanza mlisema kwamba viongozi ndio tatizo, lakini sasa hivi ni wachezaji ndio tatizo.
Viongozi si wanaona hili swala? Viongozi wanaona hili swala, wachezaji hawachezi kwenye mfumo. Shida ni nini? Watuambie shida ni nini? Hakuna kiongozi yoyote anaotoka hadharani atuambie, aite hata waandishi wa habari aseme kwamba bwana tumeteleza hapa na pale. La, hamna. Wanatuangalia tu sisi kama manyani bana.
Wewe unavyoona mechi inayofuata na ASEC Mimosas, mkienda nyumbani kwao Ivory Coast, mnaweza mkatoboa kweli?
Kama mpira utatobolea wapi brother? Huwezi kutoboa. Mimi nasema hivi, hatutatoboa. Huu mwisho wetu, hatuwezi kuingia robo finali.
Alafu wanatakiwa watuonee huruma sisi, watu wamekasirika wajaja uwanjani, sisi tumejitolea tumekuja uwanjani.
Tunalipa hela zetu bana.
Tunachosema timu yetu lazima tukubali kuanza moja. Timu ampe Babla, uongozi uvunjwe, aanze kukaa Babla juu. Kuna wachezaji hapa Simba sio hawataki kucheza Simba, sio level yao.
Sasa
Sio level.
Kwa sababu ngoja nisikiza kiongozi, kuna wakina Tegete wanacheza mabonanza, tunacheza nao wakina Tegete, wakina Ngara. Kuna watu wamecheza nao hapa kwenye timu yetu hapo mpaka leo. Uwezo umeshuka, tunang'ang'ania tu. Alafu bado tunang'ang'ania, kuna wachezaji wetu wa kucheza klabu bingwa. Kweli kuna wachezaji wa Simba kucheza klabu bingwa?
unasema timu apewe Babla, unadhani kiongozi gani hafai?
Hakuna wachezaji wa kucheza klabu bingwa.
Hatutaki kutaja watu, uongozi uliokuwa juu haufai.
Haufai wote, wote hatutaki.
Kwa sababu maumivu kama sasa hivi wamemwachia timu Ahmed Ally. Maumivu tupate wote, wajitokeze mbele waongee, hawaongee.
Ahmed Ally.
Ahmed Ally anatuhamasisha tu. Njoni uwanjani, njoni uwanjani.
Jamani, sisi tunasema hivi, tuko pamoja na Ahmed Ally, sio viongozi wengine. Hao viongozi wengine watuachi.
Lakini Ahmed Ally naye tutamchoka kutuomba kuja uwanjani kwa hii anayotufanyia hii. Tunateseka bana.
Haiwezekani. Sababu sisi tunapata mateso ni sisi. Brother, tunatoa shilingi 30,000 zetu tunaingia kiingilio.
Simba hii ndio tutarudi uwanjani tena.
Watuonee huruma. Tunatoa pesa zetu watuonee huruma.
Lakini hiki ni kipindi cha mpito tu.
Sawa ni kipindi cha mpito, sisi zimetoka jezi tunanunua jezi. Tunaingia kiingilio 30,000. Bado tu watu wanatuzingua zingua nini babu?
Blaza, Yanga walikaa kipindi cha mpito miaka 4, si ndio? Misimu 4. Lakini wakati wamekaa kipindi cha mpito kuna kitu wanakitengeneza tunakiona, wanaenda. Sisi hakionekani. Sijui unaelewa. Sisi kuhusu usajili tulikuwa tunaongea zile thank you zilipokuwa zinatoka, kuna wachezaji tulikuwa tunaomba apate thank you.
Lakini kuna kocha mpya amekuja bwana, mambo yatabadilika.
Sisi kocha mpya si ndio tutakuwa kwanza kumfukuza. Kwa kikosi hichi, kocha anafanya nini kikosi kama hichi? Wewe ndio ungekuwa kocha.
Atafanya nini kocha?
Kikosi hichi unafanya nini wewe kocha?
Wewe ndio unapewa kikosi hichi.
Lakini yule kocha ameshinda na ubingwa wa Confederation na Super Cup bwana.
Nasemaje? Kocha wachezaji hana sasa.
Sawa, hatukatai, hamna wachezaji.
Anachezaje sasa kocha wachezaji hana?
Wachezaji brother hamna.
Hamna. Sasa hapo kocha anafanya nini?
Kocha hatumlete, hata ulete Guardiola kutoka hawezi.
Hawezi, hamna. Alafu mimi na wasiwasi kuna wachezaji wanampa labda hela kocha kwa sababu kuna wachezaji hapo walikuwa wanatakiwa wafanywe hesabu kila siku wanamaliza dakika 90 na uwezo umeisha.
Wachezaji hatuna, wachezaji wameshazeeka. Hivi niambie wewe Said, hivi Saido kumaliza dakika 90 kweli? Mzamiru Yassin kumaliza dakika 90 kwa muda wote ule Mzamiru alikuwa ameshachoka mapema tu. Alikuwa anatakiwa kufanyiwa hesabu mapema kabisa, Mzamiru kachoka mapema kabisa, Saido kachoka. Unawang'ang'ania wa nini? Baba zako hao, watoto wako hao wa nyumbani.
Sasa wewe unadhani Simba ifanye nini ili iweze kufikia kile ambacho
Waache tu bwana. Vunja uongozi wote.
Mpe timu
mnakitaka?
Vunja uongozi wote.
Babla, tuanze naye Babla, tunamtaka Babla.
Vunja uongozi wote.
Maanake ukisema mnamtaka
Arudi Babla kwenye uongozi, arudi Babla.
Arudi Babla.
Babla, kuna watu amuwataki. Wakina nani
Ndio, ndio,
Ndio, tunataka
amuwataki?
ndio.
Babla arudi.
Wakina nani hao
Babla arudi pale.
Tunamtaka Babla.
amuwataki?
Nakwambia kuna wapigaji wapo pale, wapigaji.
Wapigaji waondoke Simba, arudi Babla kwa sababu Babla amemtoa kifitina. Babla ndo alikuwa anatupeleka pazuri.
Lakini Babla alikuwa na nafasi yake na nafasi yake inakaimiwa na mtu sasa hivi.
Nachosema Babla ndo alikuwa anaipeleka Simba pazuri.
Sawa.
Hamumtaki nani sasa aondoke?
Nakwambia kuna viongozi hatuwataji majina, tumeshaimba sana. Tumeshalia sana mechi za mwisho ambao tumetoa suluhu na tumefungwa na Yanga. Tumelia sana viongozi watoke na watoke kweli.
Nyie mnadhani Babla akirudi ndo mambo
Hatutawaona.
Imani yetu imebaki kwa
Imani
yatakwenda sawa?
Babla basi.
yetu imebaki kwa Babla.
Basi imebaki kwa Babla peke yake.
Imani imebaki kwa Babla.
Wachezaji hamna.
Peke yake.
Samahani kidogo, nataka nizungumze kidogo. Mimi nasema hivi.
Wanaishia timu kwa sababu kuna watu ambao wanahitaji fulani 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 aonekane ni mbaya. Sasa wewe ambaye watu wengi wanataka aonekane ni mbaya kwa maslahi mapana ya timu, kwa sababu Simba ni ya kwetu wote. Ukiona kwamba kwenye uongozi wako kuna figisu nyingi, iachie aje mtu ambaye ataenda sana watu wengine. Tumeona utawala wa Mkwabi, timu ilikuwa kidogo ieleweki, Mkwabi kaja kaachia, kilichofuatia ni nini? Timu imekuja imeendelea chini ya Kaduguda. Kwa hiyo na hapa sasa tulipofikia, kuna baadhi ya viongozi lazima ifikie hatua wajitathmini. Kujitathmini kwao, waangalie walipoikuta Simba na hapa ambapo wanaipeleka Simba. Timu ishaingia top 10 Afrika, sio kitu kidogo hicho. Unaingia top 10 Afrika na bado unakosa nani fitness coach. Unaingia top 10 barani Afrika bado unakaa siku 10 na kitu una kocha mkuu. Sasa uongozi, uimara wenu uko wapi? Kwa tunasema uongozi ambao uko madarakani Mheshimiwa Murtaza Mangungu, Mheshimiwa Try Again na Imani Kajula. Hawa viongozi wote watatu ambao nimewataja hapa, ukimchukua mmoja mmoja ambaye yupo ukalinganisha na kiongozi aliyopita, hakuna hata kiongozi mmoja ambaye anafikia kiongozi aliyopita. Target ya viongozi kuachiana vijiti, maana yake nilipoishia mimi njoo wewe uendeleze. Ukiangalia alipoachana nani kijiti na nani Babla na Simba ya Kajula tofauti. Ukiangalia hatua ambayo kaiachia timu Moka mwenyekiti wa bodi na Try Again tofauti. Mangungu anaachiwa timu na mzee wetu Mwina Kaduguda, timu haishikiki Afrika. Leo hii Simba ndio hii hapa hii. Kwa wana Simba, mimi naomba kitu kimoja. Simba sio ya Mangungu, Simba sio ya Try Again, Simba ni ya kwetu sisi. Isitokee mwana Simba hata mmoja akasema aje isuse Simba kwa sababu ya Mangungu. Mangungu yupo, ni binadamu, na Simba ni taasisi ya kwetu wote. Wana Simba, tuendelee kuisupport timu yetu, tusitukane timu, bali tuwahimize viongozi wetu madudu ambao wanafanya wayaache. Kuhususia Simba ni sana kujitesa wewe. Ashe kuongea kitu kimoja tajiri Mo Dewji kwamba kuna kiongozi anafanya mambo ili Simba ifungwe, halafu akiwa nje, akiwa nyumbani kwake naye anaumia. Kwa kuwa na Simba tunaumia na matokeo mabaya, tuendelee kuisupport timu yetu kwa pamoja. Ikifanya vibaya tufanye nao vibaya sisi wote, kwa sababu tukiandika rekodi nzuri inaandika rekodi Simba, sio kina Mangungu. Wakina Mangungu tumeweka sisi hapa. Kwa ifikia hatua, kwa sababu tumeweka sisi kina Mangungu, watu heshimu, waheshimu Simba na waheshimu taasisi ya Simba ambayo imeweka ukubwa barani Afrika. Leo hii Infantino anaingia Benjamin Mkapa hapa, rais wa FIFA anakanyaga hapa, Afrika nzima na dunia kwa Benjamin Mkapa kwa ajili ya Simba. Halafu anakuja mtu anataka kusherehesha mambo tumeweka sisi. Tunasema hatutokubali kuona Simba inashushwa thamani kwa maslahi ya mtu mmoja ama watu wawili. Agizo letu sisi kama mashabiki, sio ombi, kwa sababu hii timu nimenunua jezi 40,000. Ningesema 40,000 hii nikanunue nguo za ningepata t-shirt 4 hapa. Nimenunua jezi, nimeacha, nimekuja uwanjani, nimeacha mambo yangu. Muungano waliofanya dhidi ya Vipers wakaungana tena mara ya pili, walichofanya Uganda dhidi ya Vipers wakakifanyie Botswana. Alama mbili ambazo zimepotea hapa leo tunazihitaji Botswana. Tunajua viongozi wa Simba wanajua nini wafanye ili timu ipate ushindi Botswana. Kwa hilo ndio ombi letu na ndio agizo letu, tunahitaji ushindi Botswana, vinginevyo hatutokubali kwenda sawa na kiongozi wa aina yoyote. Na tunamalizia kwa kusema kwamba Simba ni ya kwetu, tumeipenda wenyewe na tunasema tuna mapenzi ya kweli na Simba. Hatutaacha kuisupport Simba hata siku moja. Leo hii Simba ni mashabiki bora, yani mashabiki wa Simba ni bora, lakini timu yetu inaonekana kama tumeweza kuwa mashabiki bora kipindi ambacho timu yetu ifanye vizuri, tutakuwa bora na bora zaidi kipindi ambacho timu yetu itafanya vizuri. Kama tumepata tuzo ya mashabiki bora na CAF, itafikia hatua tutapata tuzo ya mashabiki bora wa FIFA. Kwa hiyo ndugu zangu, ya kwangu mimi ndo hayo. Asante.